Naam, karibu sana huku unasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, bonge la mzee, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Na bwana ndugu yangu Hasani Ramadhan, bwana big up sana kwa kazi ambayo uko unafanya kwa ajili ya B1 TV na mwana pia da Irene. Asante sana Ankis Kandeki, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Bila kumsahau pia Ejide Kizenga Tembele King Sele Kizabe Ayeba Dedone Butoto, pamoja na Kashosi kutoka Australia. Ndugu zangu, leo tarehe 25 mahakama ya kijeshi imeweza kumwita Hippolyte Kanambe aweze kufika mahakamani kwa sababu ya kesi yake iweze kusikilizwa. So tutazungumzia hili swala kwa undani sana, maana kuna mambo mengi ambayo hapa kati yamesemekana dhidi ya Hippolyte Kanambe, yanakuja mengi tu kwa yote ambayo ameyafanya. So karibuni sana, ungana na B1 TV, na ili kuwa kwanza kupata habari zetu kila siku ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza kulike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Yeah, tuko pia Facebook, yeah, ushaelewa. So unafika tu pale kwa Facebook, una subscribe pia una follow, ni hivyo. Na TikTok nako pia ni hivyo hivyo. Na usikose pia kutembelea Baraka1 TV channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanajiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namuona Kiza Salum pia na Mashaka Ayamba. Ndugu zangu hapa, ndugu yenu anawapa taarifa yake, taarifa binafsi ya ndoa bana. Si mnajua ndoa yangu ni hivi karibuni. Karibuni sana kwa wote ambao watakuja kushirikiana na mimi, tunawakaribisha bwana, tuweze kuungana mkono ili kusogeza hili gurudumu liweze kwenda mbele. Na hapa pia kwa kukazia katika hizi taarifa za Baba Sifa, Hippolyte Kanambe maarufu kama Kabila kuweza kufikishwa mahakamani, na pia tutakazia kidogo kuhusiana na kazi ambayo Biloze Bishambuke wako wanafanya na Kamanda Ngoma Nzito, Jenerali Ngoma Nzito huko katika milima ya nyanja za juu, kule kote, Marugezi, mawapi, Maminembwe, sehemu mbalimbali tu za milima ya nyanja ya juu. Hawa wanachukua nafasi kubwa kule kuweza kumdhibiti adui asiweze kusonga mbele. So tuanze na hili swala la Hippolyte Kanambe. Ni kwamba mahakama ya kijeshi inaitwa Haute Cour Militaire imeweza kumwalika leo hii tarehe 25, ndugu yenu, sio tumuite ndugu yetu, sijui ndugu yenu huu Mnyarwanda, aweze kufika katika mahakama hiyo ya kijeshi kwa ajili ya kuhojiwa. So mnakumbuka tu kwamba waliweza kumtoa immunity zake, waliweza kumvua kinga tokea mwezi wa 5 ndo alivuliwa kinga ya kuwa senateur à vie, na baada ya kuvuliwa ile kinga akawa tu yuko akawa tu yuko mtu simple hivyo hivyo. Na kwa hiyo imewekewa tarehe ambako atafika kwa ajili ya kuweza kusikilizwa, na ni hii leo tarehe 25. Taarifa hizo zilitolewa jana tarehe 24 na presidenti wa mahakama kuu ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hippolyte Kanambe aliweza kuvuliwa kinga yake tarehe 22 za mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo sio tena senateur à vie, anabakia kuwa hivyo hivyo tu. So katika vitu ambavyo vimeweza kuwekwa dhidi yake, yani makosa yake ni makosa dhidi ya binadamu, Pia makosa ya uvunjwaji wa amani, pia usaliti, wizi, ubakaji, udhibiti wa ardhi ya jamhuri kwa kinguvu, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuwezi shinda tuko tunatafuta kiongozi wa M23 mu RDC ni nani, na tunajua Hippolyte Kanambe iko pale, yeye ndiyo kiongozi mkuu wa M23. Na katika kesi ambazo zinamkabili ni kesi nyingi tofauti na hizo. Huyu bwana anahusika katika kuyumbisha usalama kwa kutengeneza makundi mengi yanayoshikilia silaha, na hivyo yeye mwenyewe kuwa anawapa silaha na kuuisha wanajeshi wengi ambao walikuwa wanaenda vitani, kwamba wanaenda kupigana na adui, kumbe wanapigana na mtu ambaye rais alikuwepo ndio alikuwa anawafuga hao watu. So haya makosa yote yamemkabili Baba Sifa, na hivyo leo hii anahitajika aende Kinshasa. Yes, alisema kwamba anakuja Kongo kufanya consultation, alikuwa Goma na Bukavu, sasa aende Kinshasa. Kwa hiyo wanamuita Kinshasa. Sasa maswali nakuja, je, ataenda Kinshasa ama hataenda Kinshasa? Kwa sababu mpaka saa hizi saa 6 gisi tu tunaongea hapa, tunamsubiria hatujamuona mpaka saa hizi saa 6. Unachezea serikali wewe. Mpaka saa hizi saa 6 yuko nasubiriwa, hajaonekana. Unaona kitu ambacho watu wanatakiwa wawe wanaweka akilini, si tu Wakongole. Unaona Kongo watu waliweza kuiharibu kwa kusema kwamba unaweza ukafanya vitu, ukafanya makosa na usijali, hakuna kenye kitakutokea. Hakuna, watakufanya nini? Ushaelewa? Sasa ile watu wakatengeneza mazingira kwamba unaweza ukafanya unavyojisikia, ukaua watu, ukabaka, ukaiba, ukaisaliti nchi, lakini kesho tena wewe ambaye ulifanya yale makosa utaitwa tena, mnakaa meza sehemu moja, unapewa cheo. Na ndio hii ambayo iliingia Wakongole mwakili kwamba unakuta presque bote biko mu gouvernement, utasikia fulani ancien wa MLC, utasikia fulani ancien wa RCD, utasikia fulani ancien wa CNDP, utasikia huyu alikuwa hivi. Donc bote karibia 80% balikuwa ba rebelle, baliua, balibaka, baliiba, balifukuza watu makwao, balinyang'anya vitu vya watu. Sawa. Leo ni rebels ambao wanavaa makoti na ndio wapo katika vyombo vya sheria na wengine ndio wapo katika mambo mbalimbali. No, sasa unakuta kale kamtindo kaliendelea, watu wakazoea vile, na ndio maana hata ilikuwa ni rahisi kwa watu kuanza kujiunga na M23 juu walijua kwamba tunaenda mwisho wa siku tutaenda tutanegotia na tutaingia mu gouvernement. Unaelewa? Sasa ili kuweza kuua ile kitu, mfano bora ni huu hapa. Sasa Kabila atashtakiwa na anahukumiwa kwa makosa ya uhaini, usaliti, mauaji, ubakaji, tuto patiti patata. Hii makosa yote wanamhesabilia nayo yote. Anakamatwa, anatiwa ndani hapo tayari. Sasa hapa wakati mahakama inamuita na asipokuja sasa ndio itatolewa ile mandat d'arrêt international. Ndio anakuwa sasa the person most wanted in Republic Democratic of Congo DRC anakuwa ni Hippolyte Kanambe, kama akufika leo hii katika mahakama ya kijeshi, kwa sababu yeye kesi yake inahukumiwa kijeshi jeshi, sababu wanafanya vitu ambavyo vinaendana na kijeshi jeshi. Hii itakuwa ni funzo kubwa, itakuwa ni funzo tosha. Kwa hiyo ndugu zangu, katika yale ambayo yako yanaendelea huko Kinshasa kuhusiana na kesi ya Hippolyte Kanambe ndio hii. Watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona kesi inalala, mbona. Nono, kesi bado inaendelea.
Na hisi mnaweza kusikia Constant Mutamba, dalili zake za kuweza kuwa free man iko zinaendelea, na kwa sababu mahakama imeshindwa kuprove kwamba amedetourne, kwa hiyo kuna uwezekano wa kuweza kurejea na nafasi yake katika serikali ambayo iko inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Na kitu kingine ambacho tunagusia ni kuhusiana na tarafani Fizi Wazalendo, surtout kundi la Biloze Bishambuke ambalo linaongozwa na Kamanda Ngoma Nzito, katika mkutano na watu mbalimbali wakiwemo pia waandishi wa habari, machifu, raia na wazalendo wengine. Kamanda Ngoma Nzito nimeweza kupenda namna ambavyo walisimama na kuzungumza kile ambacho kiko ambacho kinafanyika. Unajua, un vrai Congolais, un vrai muzalendo hawezi kushare kitu chochote kile na M23. Hapana. Nafikiri tuko tunasikia gisi watu wako wanalia Goma na Bukavu. Tuko tunasikia gisi mateso watu wako wanapata. Mtu mwenye iko analilia ubaguzi, analilia kwamba yeye anabaguliwa. Venons voir sasa, yeye ndo mbaguzi numero 1. Ndugu zangu Bimbu na M23. Hivi akili zenu kabisa tu, tuambiane tu kweli. Eske akili zenu zinafanya kazi mzuri? Eske akili zenu ziko na akili? Uko unakimbia M23 juu ya kutafuta post. Sawa? Wakupatie post. Hebu tuseme benye biko mwanakimbia M23 leo. Kamata ba généraux wana eske abana ma post? Et d'ailleurs Kabila aliweza batia na matitre bila fonction. Beaucoup de généraux congolais balikuwa biko na matitre abana ma fonction. Mais venons voir tena bale bale ndo biko wanaenda kumsupport. So akisha kuahidi anakuambia mbo sikiliza sikiliza, fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, bei kwanza $100,000 ile pale, kisha wengine tutakuwa arranger, sasa tunachukua pouvoir. Sawa, okay mzee, usinisahau. Sasa hebu jiulize, haukuwe peke, haukuwe peke, muko ba mingi venye anaahidi nitakupa hiki nitakupa hiki, na utakuta fasi moja, sawa, fasi moja anaidia watu 10 nafasi moja. Oh, sikiliza wewe tusaidie, tukichukua Sud Kivu utakuwa gouverneur wa Sud Kivu. Sawa mzee. Anambia mwingine naye sikiliza, fanya hivi utakuwa gouverneur wa Sud Kivu. Mko 10 personnes ba governor ba Sud Kivu na bila kujijua. Sasa tuseme sasa ndo mnachukua pouvoir chapu. Qui sera le gouverneur? Est-ce que ameanza kuuana mwe kwa mwe? Ameanza kuwaua mwe kwa mwe? Mwe wote watabaua na watapatia nafasi mtu mwingine. Si mnajua mko wasaliti? Si msaliti juu ya franga? Kwa lazima mtasaliti pia. Qui a trahi trahira. Msaliti na salitike tu siku zote. Kwa hiyo Kamanda Ngoma Nzito alionyesha ni namna gani ambayo watu wazalendo wakongomani wanatakiwa wafanye. Ni heri kufa lakini kuliko kutawaliwa na Mnyarwanda. Ni heri. Mimi nasemaga ni heri nikimbie Kongo, sawa, kuliko kuishi fasi moya na M23. Nikisema M23 namaanisha Mnyarwanda RDF. Siwezi, donc jamais jamais siwezi kala mwingine moya na Mnyarwanda ambaye ni M23. Tunaelewana pana? Kukaa mwingine moya na Mnyarwanda ambaye ni M23, hata kama ni Kongole mwenye kuna kolabo na ni kolabo wa M23, siwezi share naye mwingine mmoja, sababu sita resist. Unaona namna yabo ya kureact, sio watu, ni manyama. Si mnaona huyu na huyu angusha ule pale, c'est Congolais mais ona gisi iko na react, ni manyama moja hivi zenye hazina mikia, hapana sense ya kuwa watu, hayuko baime. Unaona bwana? Ndio maana ndugu zangu, Kauli ya Kamanda Ngoma Nzito ni kauli nzito. Nafikiri kwamba walizisikia habari zetu za asubuhi, ni vyema kama pia tutaisikiliza tena, sababu inajenga na inakupa courage. Naam, asante sana. Hayo ndio ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane saa 9 ambako tutakuletea mambo mengine mengi sana kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ndugu yako hapa, the one and only town DJP. Tukutane majira ya saa 9.